إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, موضوع خطبتنا اليوم عنوانها يقول: كل مخلوق سيوقف يوم القيامة للسؤال. Anwani ya khutba yetu ya leo, tukiwa ndani ya jiji la Tanga, ndani ya Masjidul Aqsa, maeneo haya ya Mabawa, kichwa cha habari kinatuambia kila kiumbe kitasimamishwa kizimbani siku ya Kiyama. Kila kiumbe atasimamishwa katika mahkama ya Allah jalla fi ulah siku ya Kiyama. Tena judge ni Allah jalla fi ulah, kama alivyosema yeye mwenyewe katika suratu Tin, alaysa Allahu biahkamil hakimin, hivi Allah hakuwa hakimu bora kabisa kuliko mahakimu wote? Hakuna wazee wa baraza katika mahakama ya Allah. Allah peke yake anatosha kuwa hakimu, na viungo vyako ndivyo vitakavyokuwa mashahidi wako. Habari za duniani za kwamba jaji anaakhirisha kesi na anatoa agizo muje na mashahidi wiki ijayo au mwezi ujao, hayo hayapo, bali Ndivyo vitakavyokuwa mashahidi dhidi yako. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mzee mzima ulimi atapigwa muhuri, atapigwa muhuri asiseme, kisha mikono itatoa ushahidi, miguu itatoa ushahidi juu ya yale ambayo mwanadamu alikuwa akiyafanyia duniani. Ajabu kuliko yote, katika Suratu Fussilat Allah subhanahu wa ta'ala anasema mpaka ngozi ya mtu itamtolea ushahidi. Mwanadamu hatoshangaa macho yake kutoa ushahidi, hatoshangaa masikio yake kutoa ushahidi, hatoshangaa mikono yake kumtolea ushahidi wala miguu yake. Kikubwa kitakachomshangaza ni ngozi yake. Allah anasema waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Mwanadamu ataisemesha ngozi yake, ngozi yangu nilikutunza kisawasawa duniani, nilikupaka mafuta mengi, losheni mbalimbali, mafuta ya zaituni, mafuta ya nazi, nilikuwa ninahakikisha ngozi yangu uwe smart. Lima shahidtum alaina, ngozi yangu mbona unanitolea ushahidi? Ngozi itajivua na lawama, itasema qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Ngozi itasema sio mimi, mimi leo nimepewa amri, amenitamsha yule ambaye ndiye anayetamsha kila kitu. Katika mahakama hiyo ya Allah jalla fi ula hatochomoka mtu, na kila mmoja wetu atasimamishwa. Bali katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, Bwana Mtume anasema mtamsemesha Mola wenu live, mtaongea naye bila ya kuwa na mkalimani. Inna ahadakum sayukallimu rabbahu yawma alqiyamati bila turjuman, hakika ya kila mmoja wenu atamsemesha Mola wake mlezi pasina kuwa na mkalimani. Al-Imam Al-Qadhi Al-Fudail ibn Iyad, mmoja katika wema waliopita, alikuwa anapenda kusema idha arafta annaka lillahi abdun, ikiwa wakiri wakubali ya kuwa wewe ni mja wa Allah, wa annaka ilayhi raji', na unakiri unakubali ya kuwa iko siku utarejea kwa Allah, arafta annaka mas'ulun, basi utajua ya kuwa utakuwa mwenye kuulizwa na Allah siku ya Kiyama. Kisha akasema wa idha arafta annaka mas'ulun, na ikiwa utajua fika ya kuwa utakuja kuulizwa na Allah siku ya Kiyama, fa'idda lis-suali jawaba, basi andaa majibu mazuri mbele ya Mola wako juu ya maswali mbalimbali atakayokuuliza. Mwanadamu utakapodondoka tu wakakufunga kama pipi kifua, mbele umefungwa kama pipi, kichwani ukafungwa kama pipi, si chochote wala lolote. Jina lako limebadilika, cheo chako kimebadilika, utajiri wako utabadilika. Wallahi wataona tabu hata kukuita jina lako, automatically watakuita maiti. Wakikuonea huruma sana watakuita mwili uko wapi? Ya khadim aljismi kam tashqa li khidmatihi atatlubu ar-ribha fima fihi khusranu.
Aqbil ila ruhi wastakmil fadailaha fa anta birruhi, anta birruhi la biljismi insanu. Mshairi anasema ya khadima aljismi, ewe mwenye kutumikia mwili wake siku zote, kam tashqa li khidmatihi, tabu ngapi, shida ngapi unazopata katika kutunza mwili wako, ngozi yako na muonekano wako. Atatlubu ribha fima fihi khusranu, hivi wewe una akili unatafuta faida katika biashara isiyokuwa na faida? Aqbil ila ruhi wastakmil fadailaha, nenda kahudumie roho yako, katumikia roho yako, ijenge roho yako, jenga imani yako, jenga ucha Mungu katika nafsi yako, achana na mwili. Anta birruhi la biljismi insanu, kwani wewe ni mtu kwa sababu ya roho. Roho ikishatoweka wewe si mtu tena, utaitwa maiti, utaitwa mwili. Bali chumba chako unachokilalia kitakuwa kina thamani kuliko wewe. Nina challenge Waislamu wa Tanga wote, nionyesheni marehemu Muislamu aliyefariki katika Tanga hii, mwili ukarudishwa nyumbani kwake, kisha akarejeshwa katika chumba chake kile kile, kitanda chake kile kile, 6 kwa 6. Nionyesheni chumba kina thamani, wewe unaonekana kama mzoga, utachafua kile chumba, utawekwa store au chumba cha uwani cha wafanyakazi. Maswali yataanza pale utakapofungwa kama pipi kifua, utakapolazwa ndani ya mwanandani. Laisa algharibu ghariba ash-shami wal-yamani, inna alghariba gharibu al-lahdi wal-kafani. Mshairi anasema mgeni haswa sio yule anayetoka Yaman akaenda Sham. Mgeni hasa ni yule ambaye anaingizwa ndani ya mwanandani kwa mara ya kwanza kabisa. Tena unalazwa ubavu mmoja wa kulia, hakuna kugeuka, hakuna AC wala hakuna mafeni wala hakuna mto wala hakuna shuka wala hakuna godoro la Dodoma wala la Arusha. Utakapolazwa ndani ya mwanandani, maswali yanaanza papo kwa hapo. Bali Bwana Mtume katika sunna yake ameagiza mkizika maiti, ndugu na jamaa wasiondoke, wawe wa mwisho kuondoka, kwani mmoja wenu atakapozikwa tu watu wakaondoka, anarejeshewa roho yake, atasikia sauti za viatu vya watu wa mwisho kuondoka. Atakalishwa kitako mwanadamu. Jitie mjanja, jitie mbabe, jitie kwamba wewe una pesa, jitie una nguvu, jitie vyovyote utakavyojitia. Utakapoingia kaburini tu, maswali matatu yaliyokwenda zaidi ya chuo kikuu, maswali ambayo duniani leo tunawasomesha watoto wa nasari, baby class ndio wanafundishwa. Swali la kwanza, man rabbuka, nani mola wako? Nani ulikuwa ukimwabudia duniani? Kama ilikuwa ni simba utasema simba, kama ilikuwa ni Yanga utasema Yanga wananchi. Kama ulikuwa unaabudia chama chako, uko tayari kufanya kufuru lolote kwa sababu ya chama chako na mgombea wako, utasema Mungu wangu, chama changu na imekula kwako. Swali la pili, wa madinuk, dini yako ni nini wewe? Swali la tatu, wama taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, wasemaje yule kidume mwamba wa miambani aliyetumwa kwako kuwa mtume wako Sayyiduna Muhammad? Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na Abu Huraira anapita katikati ya makaburi, akasema ghafla, akaghadhibika, akasema la daraita wala talaita. Abu Huraira akajishuku, ya Rasulullah, kuna nini? Nimekukosea nini? Mbona umetamka maneno magumu La daraita, hukujua, wala talaita, wala hukusoma. Akasema sikusudii wewe, nakusudia makaburi haya. Huyu anaulizwa kuhusiana na mimi, wasemaje juu ya Mtume Muhammad? Unasemaje juu ya yule aliyetumwa kwako? Anasema la adri, sijui. Ndipo Mtume akajisikia vibaya, akasema la daraita, hukujua, wala talaita, wala hukusoma. Maswali yanaanzia kaburini, ndugu zangu, na haya ndio maswali matatu utakayoulizwa. Na ukileta ujanja wa kibongo ukasema ni maswali ya kitoto, tuntajibu tit for tat. Nakwambia Qur'ani imethibitisha ndani ya suratu Ibrahim, hautojibu haya maswali ikiwa ulikuwa hauishi na haya mambo manne. Ulikuwa hauishi na Mola wako mlezi, hauishi na dini yako tukufu ya Uislamu, wala Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulikuwa humjui wala humfati wala humwenzi. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah atawathibitisha wale walioamini katika maisha haya ya dunia, atawathibitisha watashikamana na Allah ukweli wa kushikamana, watashikamana na Uislamu ukweli wa kushikamana, watashikamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ukweli wa kushikamana. Tangia duniani ilikuwa kama ulikuwa ni mtu wa Allah, mtu wa dini na mtu wa Mtume, unampenda Mtume, unamswalia Mtume, unafata mwenendo wa Mtume, unafata maamrisho ya Mtume, mafundisho ya Mtume, unajikataza na makatazo ya Mtume, ndio maswali yatakuwa cha mtoto siku hiyo, na utajibu haraka iwezekanavyo. Ndugu zangu Waislamu, siku ya Kiyama ni maswali kwenda mbele, na Qur'ani tukufu inathibitisha hilo, na naomba kwa ruhusa yenu niwasomee aya chache zinazothibitisha juu ya uwepo wa maswali siku ya Kiyama, ili kama alivyosema Al-Fudailu ibn Iyad, fa'idda lis-suali jawaba, ili tujiandae na tuandae majibu mazuri kutokana na maswali tutakayoulizwa. Qur'ani tukufu katika suratu Safat aya nambari 24, Allah anasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamisheni leo mbele yangu, mbele ya mahakama yangu, hakika yao ni wenye kuulizwa. Naam, utasimamishwa mbele ya Allah siku ya Kiyama. Katika suratul Mutaffifin, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Wapunjaji wa vipimo na mizani hawajui ya kuwa ni wenye kusimamishwa siku hiyo ya Kiyama mbele ya Allah mtukufu. Kama hili halitoshi, ndugu zangu Waislamu, twende katika suratu Al-Hijri aya nambari 92 hadi 93. Allah anaapa, watu wa tauhid wanasema wal-azimu la yuqsimu illa bi'azim, mtukufu siku zote haapi ila kwa kitu kitukufu. Mkubwa siku zote akiapa haapi hovyo, anaapa kwa mambo makubwa, haapi kwa mambo madogo. Na hakuna mkubwa kuliko Allah jalla fi ulah. Allah anasema fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in. Allahu akbar. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu Jina la Mola wako mlezi. Lanasalannahum ajma'in, tutawauliza wote, hakuna atakayechomoka. Amma kanu ya'malun, tutawauliza juu ya yale ambayo waliokuwa wakiyafanya duniani. Bali katika Suratu Nahli aya nambari 93 Allah subhanahu wa ta'ala anatusemesha kwa tau almukhataba, anatuambia wala tusalunna amma kuntum ta'malun, na mtakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya yale mliokuwa mkiyafanya. Katika Suratul Ankabut, waongo wanaozua uongo juu ya Allah na wazushi kwa ujumla, Allah anasema atawauliza siku ya Kiyama juu ya uzushi wao. Al-Ankabut aya nambari 13, Allah anasema wala yusalunna yawma alqiyamati amma kanu yaftarun, na watakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya yale waliokuwa wakiyazua. Waislamu, walaisa hadha fahasab, si hilo peke yake, bali wale viumbe bora nambari moja, mitume na manabii wa Allah wataulizwa. Ikiwa mitume na manabii wataulizwa, hii maana yake mimi na wewe tukae mkao wa kula, hakuna atakayechomoka kuulizwa na Allah jalla fi ulah. Na hayo Qur'ani tukufu ndiyo imethibitisha katika Suratul Maida aya nambari 109. Msikilize Allah anasemaje: yauma yajma'u Allahu ar-rusula fayaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Yauma yajma'u Allahu ar-rusula, kumbukeni siku hiyo ya Kiyama Allah atakapowakusanya mitume wote, fayaqulu, atawasemesha, fayaqulu, atawaambia, fayaqulu, atawauliza, madha ujibtum, niliwaagiza, niliwatuma, wamewajibu nini? Wamepokeaje ujumbe wangu? Allah anajua mitume wamefikisha. Hakuna mtume ambaye hajafikisha, wote wamefikisha na wametimiza. Mitume watasema la ilma lana, ya Rab, wewe unajua zaidi ya sisi. Innaka anta allamul ghuyub, hakika yako wewe ndio mjuzi wa mambo ya ghaib. Bali katika Suratu Al-A'raf aya nambari 6, aya hii nikisomaga Waislamu lazima inisononeshe. Subhanallah, Allah anatumia taukidi za hali ya juu, anasema falanas'alanna alladhina ursila ilayhim walanas'alanna almursalin, tutawauliza wale wote tuliowatumia mitume. Na wewe Muislam utaulizwa juu ya Mtume Muhammad. Wala nas'alanna almursalin, na tutawauliza na hata mitume wenyewe. Nuh alayhi salam atasimamishwa kizimbani, ataulizwa na Allah kama mtume wa kwanza. Mtume wa kwanza rasmi kabisa ni Nuh kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Qur'ani Suratul Isra, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi. Na hadithi ya shafaa, watakwenda kwa Nuh, tuombee kwa Mola wako atupunguzie ukali wa jua. Watamwambia anta awwalur rusul, wewe ndio mtume wa kwanza, tusaidie, muombe Allah tuondolee jua kali. Nuh atasimamishwa, ataambiwa hal ballaghta ya Nuh. Unajua Nuh alikuwa ni mtume kwa miaka mingapi?
Miaka 950. Katika Suratu Rum Allah anasema falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Ameketi kwao kama mtume, kama mwalimu wa tauhid, miaka 1000 kasoro 50, maana yake ni miaka 950. Nuh atasema naam ya Rab, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nimetimiza, nimefikisha. Allah atamwomba Nuh ampe ushahidi, leta ushahidi kama umefikisha. Nuh atasema mashahidi ninao. Ni akina nani mashahidi wa Nuh? Nani watakaomtolea Nuh ushahidi? Kwa lugha nyepesi, sisemi moja kwa moja ni hivyo, kwa lugha nyepesi wakamtetea kwa namna moja ama nyingine, wakasema ya Rabbi, sisi ni mashahidi, tunajicommit, Nuh alifikisha. Kipi na ni yapi na ni nani hawa mashahidi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, واشهد ان سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى اله وصحبه اجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وامواتنا واموات المسلمين اجمعين، امين يا رب العالمين. Kipi sasa kitakachotokea Nuh atakapodaiwa na Allah atoe ushahidi na alete mashahidi ya kwamba amefikisha ujumbe wake kwa viumbe wake? Nuh anasema ni ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maajabu sana. Nuh ni mtume wa kwanza, umma wake ni umma wa kwanza, sisi ni umma wa mwisho wa Mtume Muhammad, mashariki na magharibi, sisi na wao. Vipi sisi tutatoa ushahidi juu ya Nuh kwamba ya Rab, Nuh amejitahidi kweli kweli akafikisha? Ummatu Muhammad tutaletwa, tutajicommit, tutasema ya Rab amefikisha. Tutadaiwa ushahidi, mmejuaje? Tutasema tumesoma kwenye Qur'an, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin. Tumesoma ya Rabb alikuwa akisema wa inni da'awtuhum litaghfira lahum. Tumesoma ja'alu asabi'ahum fi adhanihim. Tumesoma wa inni da'awtuhum laylan wa nahara, nimewaita mchana, usiku, asubuhi. Sasa ikiwa Nabii Nuh alayhi salam ataulizwa na kudaiwa ushahidi, mimi na wewe ni nani mbele ya Nuh? Kama hili halitoshi, hata Isa alayhi salam ataulizwa swali gumu kweli kweli, kama ilivyokuja katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 116. Allah anasema wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama, kumbukeni Allah atakaposema, atakapomwambia Isa mwana wa Maryam, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Kumbukeni Allah atakapomwambia Isa mwana wa Maryam, Isa mwana wa Maryam, hivi wewe ndiye uliowaambia watu wakuabudie wewe na mama yako mzazi kinyume changu mimi Allah? Wewe Isa ndiye uliyewaambia watu wakuite Mungu wewe na mama yako kinyume changu mimi? Na Allah anajua Isa hakudai uongo. Isa ni nabii mtukufu kabisa.
Lakini hii maana yake mimi na wewe tukae mkao wa kula. Ikiwa manabii wenyewe wataulizwa, mimi na wewe hatutochomoka wallahi. Isa atasema subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. E Allah, umetakasika, sikuwa mwenye kusema mambo ambayo sina haki nayo. Uungu na kuabudiwa ni haki yako wewe tu ya Allah. Ndugu zangu, khutba yangu niimalizie kwa mambo takriban 12 ambayo kila mmoja wetu lazima aulizwe siku ya Kiyama. Mambo tutakayoulizwa ni mengi mno, lakini kwa uchache na kwa kuzingatia muda wa khutba, nitumie fursa hii bila ya kutafsiri wala kusherehesha zaidi na zaidi, niwatajie moja hadi nyingine. Jambo la kwanza, tutaulizwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na watu wote waliotumiwa mitume wataulizwa juu ya mitume walio. Allah anasema falanas'alanna alladhina ursila ilayhim wala nas'alanna almursalin, tutawauliza wale wote tuliowatumia mitume wote. Na sisi tumepata bahati kweli kweli, tumetumiwa imamu wa manabii na mitume, tumetumiwa raisi wa manabii na mitume, tumetumiwa kiumbe bora kuliko viumbe wote. Tumepata bahati kweli kweli, mtume wetu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa kaburini tu maswali matatu utakayoulizwa, swali la kwanza, man rabbuk, nani mola wako? Nani mola wako? Swali la pili, wa ma dinuk, ni ipi dini yako? Swali la tatu, wa ma taqulu fi rajuli alladhi bu'itha fikum, wasemaje juu ya mtume aliyetumwa kwenu? Muhammad utaulizwa juu yake, utaulizwa juu ya Mtume Muhammad kaburini, na siku ya Kiyama pia utaulizwa juu ya Mtume Muhammad. Ulichukua mafundisho yake? Ulimfata kisawasawa? Ulimfanya kuwa ni kudwa yako, role model wako? Ulimwiga? Ulijipamba na sunna zake? Ulijipamba na akhlaqi zake, tabia zake na maadili yake? Utakuja kuulizwa. Na hata nyumati zingine wataulizwa juu ya mitume yao, kama Allah alivyosema, madha ajabtumul mursalin, katika Suratul Qasas atawauliza wote aliowatumia mitume, atawaambia madha ajabtumul mursalin, mitume mliwajibu nini? Na katika mitume Muhammad pia ni mtume, tena mtume wa mwisho. Tutaulizwa juu ya Mtume Muhammad. Swali la pili, tutaulizwa juu ya Qur'an. Sikilizeni nyinyi mlioipuuza Qur'an, nyinyi ambao Qur'an hamuisomi ila kwa misimu, mpaka afe mtu kwenye khitma peke yake au Ramadhani peke yake, kwa mwaka mara moja mara mbili basi. Utaulizwa juu ya Qur'an. Katika Suratu Zukhruf Allah anasema, wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Na Qur'ani hii ewe Muhammad ni sharaf kwako, ni heshima kwako, ni utukufu kwako na kwa umma wako. Wa sawfa tusalun. Wataalamu wa lugha wanajua nukta mbili zimehama juu zikaja chini. Nukta mbili zingelikuwa chini ingekuwa hivi, wasaufa yusalun, na ingekuwa wasaufa yusalun, maana yake watakuja kuulizwa Waislamu wote Watakuja kuulizwa juu ya Qur'ani kasoro wewe Muhammad. Kwa kuwa nukta mbili zimehama chini zikaja juu, automatically ikawa sio ye, ikawa ni te, wasaufa tu. Alkhitabu huna muwajjahun li Muhammadin wa ummatihi. Statement hii inamhusu Muhammad mwenyewe na umma wake. Wa innahu la dhikrun laka, ka ay anta ya Muhammadu, wa liqaumika. Kafu ya kwanza ni Muhammad, kafu ya pili ni umma wake. Wasaufa fil mustaqbal, wasaufa huko mbele, future, siku ya Kiyama, tusalun, mtakuja kuulizwa. Yani kuanzia wewe Muhammad na umma wako mtakuja kuulizwa Qur'ani mliifanyia nini? Kaandae majibu hayo. Swali la tatu, swala. Bali ndio swali la kwanza ambalo ukifufuliwa tu, swali la kwanza ambalo utaulizwa juu ya matendo yako ni sala tano. Mtume anasema awwalu ma yusalu al-abdu yawma al-qiyamati as-salah. Swali la kwanza kabisa ambalo ataulizwa mja siku ya Kiyama ni juu ya sala. Fa in salahat salaha sairu amali wa in fasadat fasada sairu amali. Ikiwa sala zako mashallah tabarakallah zimetengamaa, zikakubalika, zikapitishwa, matendo yako yote ni tiki kwenda mbele tu, tiki kwenda mbele tu. Ukifungua, malaika akifungua kurasa zako, namba moja, swali la kwanza, swala ola, bila bila, kweupe, huswali, hali yako ni mbaya, na asiye swali ataenda motoni siku ya Kiyama. Qur'ani imesema hivyo, sala tano babu, sio Ijumaa hadi Ijumaa. Anil mujrimina ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin. Aya imekwisha weka wazi, asiye swali atakwenda motoni, na atasema niko motoni leo kwa sababu nilikuwa si swali sala tano. Swali la nne, utaulizwa juu ya umri wako. Swali la tano, utaulizwa juu ya ujana wako. Swali la sita, utaulizwa juu ya mali yako. Swali la saba, utaulizwa juu ya ilmu yako. Na hii imekuja katika Sahihu Tirmidhi, hadithi nambari 1969. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati hatta yusala an arba'i khisal. Kamwe unyayo wa mja hautonyanyuka siku ya Kiyama katika kizingiti cha Allah, kizimba cha Allah, mahakama ya Allah, mpaka aulizwe maswali manne. Swali la kwanza, an umrihi fima afnah, umri wako uliumalizia katika nini? Umri wako uliumalizia katika nini? Utaenda kujibu kutumikia dini au klabu yako ya mpira au chama chako au mambo yako. Nilikupa umri, umeishi miaka kadhaa. Allah atakuuliza juu ya umri wako uliufanyia nini? Katika haya mambo manne, jambo la pili, wa an shababihi fima ablah, ujana wako uliuchakaza katika nini? Ujana wako uliutumiaje? Utaulizwa. Jambo la tatu, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, mali yako, pesa zako, fedha zako, uchumi wako uliupataje na ukautumiaje? We sasa hivi piga riba tu, mikopo, benki za dunia, benki za nini, mambo yako supa, unaingiza magari, unafanya hivi, unafanya vile, watu wanakuheshimu, serikali inakujua, miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa ni wewe, Afrika Mashariki unajulikana, mbinguni pangu pakavutia mchuzi, hakuna anayekujua. Na ukidondoka utaulizwa, Umezipatapata vipi? Ya Rabbi, benki, riba, ulikuwa ukimpiga vita Allah. Utaishi hapa duniani maisha supa, akhera pangu pakavutia mchuzi. Swali la nne katika maswali manne, wa an ilmihi madha amila bih, elimu yako, ujuzi wako, maarifa yako umeyatumiaje? Umeyafanyia nini? Jamii yako ilifaidika na wewe, haikufaidika na wewe? Ama jambo la nane katika mambo 12, kila kiongozi ataulizwa juu ya wale anaowaongoza. Jambo la tisa, waume wataulizwa juu ya wake zao na familia zao. Jambo la 10, mke na wake wataulizwa juu ya waume zao na nyumba zao. Jambo la 11, watumishi, wafanyakazi, wawe wa serikali, wawe wa ndani, wawe wa kampuni binafsi, wataulizwa juu ya mali za wale waliokuwa wakiwaajiri. Na 12, tutaulizwa juu ya neema mbalimbali za Allah. Khutba yangu naimalizia na hadithi hii sasa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia hakika nyinyi nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Wal amiru ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Riwaya nyingine, wal imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kiongozi wa watu ni mchunga na atakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Salamu hizi zitoke hapa Masjidul Aqsa kwa kila anayependa uongozi. Uongozi ni dhima. Bwana Mtume alimwambia sahaba yake, aliwaambia masahaba siku moja, innakum tahrisuna anil imara wa innaha nadamatun yawm alqiyama, hakika yenu nyinyi mnapenda vyeo, mnapenda uongozi, mnapenda utawala, lakini mkae mkijua uongozi ni majuto siku ya Kiyama. Kisha Bwana Mtume akasema, warajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mume ni mchunga juu ya nyumba yake, familia yake, mke wake, na atakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Familia yako ilikuwa kiswali, haiswali. Familia yako ilishika dini, haikushika dini. Mke wako alikuwa anajisitiri, anavaa jalbab, havai jalbab. Mke wako alikuwa akisoma Qur'an au la, unamwachia na kwenda kunyarusha roho, unakwenda kwenye lipi? Utaulizwa siku ya Kiyama juu ya mke wako na watoto wako na familia yako kwa ujumla. Kisha Bwana Mtume akasema, walmar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Na mwanamke, wanawake sikilizeni, na mwanamke kila ambaye ni mke wa mtu atakuja ni mchunga. Bwana Mtume anasema mwanamke ni mchunga juu ya nyumba ya mume wake na atakuja kuulizwa juu ya kile alichokichunga. Umeacha nyumba, umeenda kufanya kazi, unatoka saa 12 asubuhi unarudi 12 jioni. Majukumu yako ya nyumba umemwachia house girl, utakuja kuulizwa. Mtume amemwita mke ndo mchunga juu ya nyumba ya mume wake, na atakuja kuulizwa juu ya kile alichokichunga. Mwisho Mtume akasema, wa alkhadimu ra'in fi mali sayyidihi wa mas'ulun an ra'iyatihi, na mtumishi mfanyakazi ni mchunga juu ya mali ya bwana wake, bosi wake, na atakuja kuulizwa siku ya Kiyama juu ya kile alichokichunga. Ulikuwa ukimchakachua bosi, unaongeza sifuri sifuri, biashara unazipiga. Ulikuwa mtumishi wa serikali, unaiibia serikali, unasema serikali kuibia ni halali. Mali ile unajua kabisa sio ya serikali, serikali yenyewe imepewa dhamana kusimamia, ni mali ya umma, ni kodi za wananchi.
Unazipiga tu babu, unafungua maakaunti Dubai wapi, unazihamisha. Jione mjanja, utakuja kuulizwa siku ya Kiyama, ulikuwa mtumishi wa serikali, ulitumiaje kazi yako na ulichakachua serikali yako. Mwisho kabisa Bwana Mtume asema wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na hakika nyote ni wachunga na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Jambo la 12, thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im, sote tutakuja kuulizwa juu ya neema mbalimbali alizotupa Allah. Feni hii ni neema, tutaulizwa. Wakati wa Mtume walikuwa wanapigwa na joto, hawana hizi. AC ni neema, tutakuja kuulizwa. Vipaza sauti ni neema, tutakuja kuulizwa. Tulizitumiaje kulingania umma, kuunganisha umma, au tulizitumia kufarakanisha umma na kutukana watu kwenye maiki za msikiti? Kila kitu tutakuja kuulizwa. Jipange, fa'iddu lisuali jawaba. Kila mmoja wetu akajipange hapa duniani, aandae majibu mazuri juu ya maswali atakayoulizwa siku ya Kiyama na Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الكفر والكافرين، وأذل السحر والساحرين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الحسد والحاسدين، وأذل العين والعائنين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين. اللهم ردنا إليك ردا جميلا، ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا، ردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا، ردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهد أولادنا واهد بناتنا واهد شبابنا واهد أمهاتنا واهدنا جميعا يا أرحم الراحمين. اللهم جملنا بالعافية والسلامة، اللهم جملنا بالعافية والسلامة. اللهم إننا نعوذ بك من البهاق، ونعوذ بك من البرص، ونعوذ بك من الجنون، ونعوذ بك من الجذام، ونعوذ بك من السرطان، ونعوذ بك من جميع سيء الأسقام يا رحمن يا من علم القرآن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.
Kishki TV, nuru ya dini yako.